Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea bwana huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona watu wamefunguka kwa kasi ya ajabu. Baada ya CarryMastory kuwa amegusia ili bifu pia.
Yeah, of course. Unajua ndio kitu kipya.
Na unajua CarryMastory alivyo na mashabiki waliochanganyikana. Maana CarryMastory ana mashabiki ambao wanamchukia Zari na wanaompenda Zari.
Yeah.
Wanaomchukia Mondi, wanaompenda Mondi.
Okay.
Wanamchukia Tanasha, wanaompenda Tanasha.
Of course.
Yaani yeye ndo watu wake wako hivi.
Wote wote anao, manake amebeba ni tunasema ni nini ile la kuvulia kokolo, linabeba kila kitu, linabeba
Wote wote anao yani. Nyavu ile.
makonokono, samaki, nini, chui, yani yoyote tu atakukutana mle kwenye maji anavuta yote, atakuja ataleta huku nchi kavu.
Sasa hapa naona baada ya CarryMastory bwana kuwa ameposti kile kitu ambacho Jamal Gaddafi kaweza kukiandika kwamba siku zote original kita stand out kuliko copy. Naona hapa comment za watu zimekuja kuwa ni nyingi sana baada ya CarryMastory pia kugusia kwamba kumekucha kumekucha. Tanasha analalamika kwamba ameibiwa nyimbo. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba ameshindwa tu kuiba urembo wa Tanasha aweke kwa Zuchu. Ndio kilichobaki.
Da, hatari sana kwamba ameshindwa kuiba urembo wa Zuchu au wa Tanasha.
Kwamba ameshinda
Tanasha hivyo uzuri ule alionao Tanasha akaubandika kwa Zuchu. Kwa maana yake Diamond akafanya hiyo kazi ya kuiba.
kwa Zuchu.
Lakini watu jamani, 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 nchi hii this is Tanzania, Tanzanian
Huyu hapa anasema kwamba hizo ni kiki tu, anataka arudi mjini. Tekero sio neno la kwamba si, anasema sio tekero sio ni neno la Latino.
Latino.
Kilatini.
Sasa Kilatini jamani, ile lugha ishakufa, haipo.
Kilatini si lugha imesha kufa hiyo.
Yaani ukiuliza lugha ambayo ilikuwepo na ishapotea, Kilatini.
Anasema kwamba video wamechukua kwa Beyonce na Usher, hadi kucheza Diamond kamwiga Usher, hadi kuvaa, hadi sigara, hadi hao madansa kamwiga Usher. Sasa hivi kumbe hadi wimbo ameiba kwa Tanasha. Hey, kumekucha. Kurasa kwamba haters gonna hate. Wewe ukiibiwa na wewe iba. Anasema kwamba numbers zinahesabika kule. Nyie mpo bize kukopi. Nyie mko bize ukakopi. Nyau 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 nyau. Anasema kwamba Karisha Matembo.
Hao ni mashabiki wa WCB.
Kwamba Karisha Matemba.
Matembai.
Matembo.
Matembo.
Anasema kwamba haters mko bize kuhate wakati kule nyimbo inapiga views.
Namba inazidi kuongezeka. Kufika mpaka milioni, nyinyi bado mnalalamika tu.
Anasema kwamba mchana nilisoma comment ya mtu mmoja hivi kwamba ngoja nikaangalie mapema video kabla hawajasema wamekopi. Kumbe kweli.
Kwamba alisema kwamba
Kwamba mchana nilisoma comment ya mtu mmoja hivi kwamba ngoja nikaangalie video mapema kabla hawajasema wamekopi.
okay. Sawa sawa.
Kumbe kweli.
Da, wana mambo.
Unajua kwamba yani watu design kama alikuwa ameshabashiri kwamba ni Diamond akitoa tu ngoma watu wanaanza yani kweli yule mambo yule.
Lazima.
Yani ni bora hata Harmonize au Alikiba akitoa ngoma yani hata watu hawahangaiki hata kutafuta wimbo ni sijui ni wa nani nani.
Ni wanani?
No.
Unajua kwanza utofauti wa Mondi na wasanii wengine, video zake zinakuwa ni bora sana. Unajua kuna wengine mnaamua tu kutoa video ambazo zipo hata upo chumbani mpaka ngoma inaisha. Lakini hapa anajitahidi kuonyesha video inakuwa na ubora zaidi na zaidi, na huwa akosei kwenye video. Ndio maana watu wanakuja na mambo mengi sana, kwa sababu hata ile nini ile Mwanza ile, unakumbuka ile kipindi ametoa na Rayvanny ikaonekana amekopi. Mbona kipindi nimeshindwa kuelewa kikweli. Yaani nimeshindwa hata kuongea. Unajua hata ile Mwanza walizushaga amekopi. Sio kwamba walizusha, yani walionyesha hadi mtu yule jamaa alikuwa anaimba sasa anaitwa nani yule yupo uwanja wa ndege na yeye anaimba, afu na wale watu wamejipanga vile vile kama alivyo. Yani chane kama chane nyembe rocket yuko making kara.
Kwa hiyo yani maana yake
Kwa hiyo manake wanamfuatilia sana mshikaji.
kuna sasa kwamba yawezekana ikawa ni kweli lisemwalo lipo, huo wimbo yawezekana aliimba kweli na Tanasha, then alivyoona wametibuana ndio maana akaamua kumsaini Zuchu faster ili kurecover nafasi, maana akaona Zuchu anafaa, maana miaka yote kasota Wasafi, leo aje apaishwe ghafla tu.
Kuna tusilolijua hapo, lipo nyuma ya pazia, but the song is good na video is nice, wamedansi poa sana.
Okay, anaweza kama point hiyo na ameongea point kwamba huo ndio ngoma kwa hiyo walikuwa wameshafanya na Tanasha hiyo Tekelo, manake badala ya Tanasha kufanya na Khaligraph Jones alikuwa ameshafanya na Diamond baadaye baada
Ingia point eh? Okay. Lakini ngoma siko kwenye EP na EP silitoka kwenye yani EP imetoka yuko na Diamond.
ya ipo kitambo sana. Ipo na Diamond, okay.
Unasema kwamba alianza kukopi mavazi, sasa ameenda kukopi mpaka wimbo. That shows that you are a star, Tanasha Donna Oketch. Kuna sasa kwamba eti alianza kukopi mavazi, wamekuja kukopi na li.
Mavazi.
Kuna sasa kwamba mpuuzi wamekopi wapi sasa? Neno hilo lina maana yake. Tekero sio lake bwana. Sasa kwamba ukiona mpaka wameongea ujue sindano imeingia. Kuna sasa kwamba mtupumzishe jamani, fanyeni kukopi na nyie kama mtatrendi. Kuna sasa kwamba tumisha mzoea kwa kuiba, alikuwaga mwizi utotoni, atakosa kuwa mwizi ukubwani? Mondi ni mwizi tu jamani. Kwa sasa kwamba mahaters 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 litawachoma. Ndio maana hata wimbo unaitwa Litawachoma Cheche.
Ni side to side, yani cheche linawachoma, linawachoma cheche. Side to side, yani ni pande mbili zote ambazo zinawachanganya. Cheche linawachoma, linawachoma cheche. Utakata moto.
Kwa sasa kwamba maneno manne amekopi nini Simba is greater bwana. Mtasema sana, yalishasema yeye ni maji, lazima uyanywe na lazima unywe au uoge. Rest as go. Kuna sasa kwamba basi bora wametumia neno la takero la katerero. Basi bora wangetumia neno la katerero wasingeonekana wamekopi. Ni hilo neno tu tekero tante ndo linazua balaa. Akamfyoza. Eti bora wangetumia neno katerero.
Watu wana mambo ya ajabu sana.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo tuanze kulia au? Kwa sasa kwamba Zuchu anatesa watu jamani, mwanamke wa kwanza msanii kutrendi na ngoma tatu kali. Kwa sasa kwamba bwana mbona hatukusikia wala kuona kabla mbona hatukusikia wala kuona kabla waende huko bwana. Kwa sasa kwamba hakuna kimya duniani, yeye atulie tu, afu hatujasikia chochote kile.
Okay.
Kwa sasa kwamba kiki za kijinga yapambane tu, maana kashachelewa, cheche imeshavuruga mji. Kuna sasa kwamba hakuna wimbo ameibiwa hapo, kwani hilo neno la tekero ni la kwake, ni la familia yake. No, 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 nonsense. Kwa sasa kwamba mbona Ali alilalamika neno lake dodo kuibiwa na Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba na anasema kwamba mie nimechelewa tu kuona. Huyu anasema kwamba mbona Alikiba hakulalamika, halalamiki neno lake dodo kuibiwa na Diamond.
Alalamiki. Kwa sababu kwenye nani linawachoma sikaimba.
Lipi?
Si nini nini dodo langu dodo nini nini anaimba Diamond.
Okay. Wanasema kwamba mie nimecheka tu kuona wamekopi kipande cha nyimbo ya Beyonce inayoitwa Naughty Girl. Anasema kwamba yani hadi suti wamekopi hiyo. Anasema kwamba hiyo hiyo, anasema hiyo hiyo hadi step za kucheza. Kuna sasa kwamba anafeli wapi jamani Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba Tanasha ndo nani jamani? Kwa sasa kwamba hivi huwa najiuliza kuna baadhi ya watu bila kiki kutoka kwa Diamond Platnumz hawarudi mjini eh? Waache upuuzi bwana. Kwani mtu akiimba neno na kupenda akaja mwingine akaliimba hiyo, kwa hiyo mmoja atakuwa kampesti mwenzake. Waache kiki za kijinga, wapige kazi. Sema kwamba huyo dogo Zuchu ndo kwanza ana miezi 5 tu, ila wanateseka hivyo, ngoja afikishe mwaka mmoja watakuwa wanapumulia mashine.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.